Ya walalahoi. Kwanza nataka kuanzia mambo ya Adani. Adani hii Adani ambayo nimesikia watu wengi ambao wanapanika meno. Sisi tuko kwa serikali. Nataka kuambia Wajaluo, kwa sababu mimi pia ni Mjaluo. Wajaluo mtoke kwa ujinga no kumbafu ya hali ya juu.
Unatutusi ama
My friend, narudia, Wajaluo tutoke kwa ujinga no kumbafu ya hali ya juu.
sema wewe bwana.
Mtu anahitajia mambo ya pesa, enda Homa Bay. Enda Kendu Bay. Unaweza tafuta bank Kendu Bay mzima, huwezi pata.
Hakuna, hakuna.
Alafu unapenya meno wakati kwa serikali. Pesa inalala Homa Bay.
Tuko ndani.
Central iko hapa Nairobi bwana, wacha ni ujinga bwana.
Tuko ndani. Tuko ndani ya serikali.
John Mbadi ni cartel ambaye amepelekwa na Raila Odinga.
Hey.
Cartel huyu juzi aliulizwa katika kwenye Senate, cartel huyu anakodoa macho ati hataki kuulizwa maswali. John Mbadi, Kenya sio shamba yenu, my friend.
Kenya sio kanisa bana.
Ati mtu amepewa kazi na Ruto sasa anamea pembe. Kwa sababu anaamini sasa Raila Odinga wako New York na Ruto. Anakuja kutupanga. Nataka nipongeze senator wa Kisii, na Edwin Sifuna.
Yes. Na Edwin Sifuna, na Edwin Sifuna. Elewa Kiswahili.
Mambo ambayo nataka kusema ya kwamba watu wanafaa kujua kazi ambayo amechaguliwa kutekeleza. Kuna watu wako kwa ODM, kazi yao ni kupiga makofi hata kama nchi inaenda vibaya, hatu wako ndani ya serikali. Napongeza sana senator wa Kisii Bwana Richard Onyonka na Edwin Sifuna. Unajua kina John Mbadi ni cartel ambao walikuwa wanasukumwa na chama. Hawajawahi shinda. John Mbadi wao ni mzigo wa Raila Odinga. Wakibebeswa tu ndio achaguliwe. Enda Gwasa, hakuna maendeleo hadi wa leo. Mtu amekuwa minority leader, hakuna anakimbia na flag na GK, maendeleo hakuna mahali
Hey, hawa.
Anasumbua tu wanga huko.
anatoka. Alafu anakodoa macho anatuambia ati hataki maswali. Utaulizwa maswali ya airport. Kama ulishirikana na mdosi wako na William Ruto kuuza, tutarejesha pesa, mtatabika. Muda sikudanganya ati sasa unauziwa uoga. Sisi ndio wenye Kenya. Katiba bara ya kwanza inasema power is belong to people. Sisi ndio people, si akina John Mbadi.
Sio John Mbadi.
Muda haje kutupanga. Anapokuwa ni shamba, Kenya ni shamba ya mama ya mtu.
Hapana.
Kama ni ya mama yake, Kenya pia ni shamba ya mama yangu. Kama Kenya ni shamba ya babake, Kenya ni shamba ya babangu. Wacha ujinga na kuritimba.
Aende su baba.
Viongozi, baadhi ya viongozi kutoka ODM ndio wanatumika kama chombo na ndio wamechangia umaskini Kenya, ndio wamechangia mauaji Kenya. Wakishindwa wanatuita maandamano, watu wanapigwa risasi, watoto wao wameficha chini ya kitanda.
Wasaliti.
Wakimaliza wanajitokeza, wao ndio wanakula kwa sigara. Wasaliti wakubwa akina John Mbadi.
Na wapelekangi watoto wao.
Wakati imefika next election wachague watoto wao kwa hiyo chama chao. Pili, wakitaka maandamano ile waende wabagenda huyo kiongozi mwingine, waite watoto wao na wake zao wafanyie maandamano.
Hey, hawa.
Tumejanjaruka. Enda Luo Nyanza, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alirenovate mambo ya SGR ama ile railway ya kitambo kutoka Nairobi hadi kule Kisumu. Leo hii haifanyi kazi. Haifanyi.
Na Raila ako ndani.
Raila ako ndani. Mjinga mwingine anapenywa maana John Mbadi ako ndani. Ni biashara gani wanafanya?
Opiyo Wandayi.
Chochote mheshimiwa, yani chochote serikali inapeleka Nyanza ni hao viongozi hawataki. Wanataka Wajaluo wakuwe slave, wakuwe watumwa. Ndio kwa maandamano, na ndio mtaleta peleka mama yenu.
Hey, hawa.
Bwana uko sawa bwana.
Naongea.
Ongea bwana. Wewe ndio
Hatuwezi kubali. Ninarudia. Mheshimiwa Paul Ongili aka Babu Owino ametumika na ODM muda mrefu. Saa ya maandamano babu kuja kwa meza, niletie vijana wa maandamano. Saa ya kugawa na kukula babu anaweka kama mtoto ya wakambo. My friend, tunatambua Babu Owino kama kiongozi wetu kutoka Luo Nyanza.
Hey, hawa. Babu siku zote.
Au cartel ambao unafikiri wenye chama, my friend, ufalme wa mbinguni inang'ang'aniwa, ya Kenya tunang'ang'ania na Babu Owino. Imefika my friend, hatutaumpa hawatawapanga.
Ufalme wa mbinguni na
Hamutatupanga.
hawawezi tupanga.
Paul Ongili ametumika kama chombo na ODM.
Hey, hawa.
Na wale wabedhuli wa ODM wametumia babu vibaya. Saa ya kugawa cheo babu, saa ni babu ni mkabila. Ati anasema oh, sijui babu ya kuna kelele, kelele ya mama yenu.
Hey, hawa.
Ati saa babu anataka kupewa Cheo kwa ODM, ati Babu ni mtoto. Mtoto hawezi lasalisha, simpewe mkaka asalishe.
Eh, hawa. Tapea mapacha.
Njuku ngisigi.
Ninasema hivi Mheshimiwa Babu Owino, simama. Gachagua hako, tutapambana na Gachagua kuingia timu ya Gachagua. My friend, hatutapangwa. Gachagua ndiye amebeba Ruto hapa Mount Kenya. Gachagua ndiye amebeba Ruto hapa. Baada ya kusaidia Ruto kuchaguliwa, sasa Ruto amesahau Gachagua, sasa amechukua Raila Odinga. Ndio wanakula naye mali ya Kenya, wanauza Kenya polepole na Mheshimiwa Raila Odinga.
Hiyo si poa, hiyo si poa.
Hatutakubali, hatutakubali.
Hatutakubali. Hatutakubali mazee.
Hii sio nini ya hiyo, sio nini ya
Hatutakubali. Saa hii wako US wanauza Kenya polepole. Alafu mtu anakuambia sasa ukae hadi bado mtegemee. Naambia Babu Owino, Caleb Amisi, Richard Onyonka, tujipange, Wajackoyah tujipange. Tuondoe kwa hizo mambo ya wafungwa. Tumekuwa watumwa sana kwa Mheshimiwa Raila Odinga muda mrefu sana.
na umaskini mingi.
Luo Nyanza wame make sure kampuni zote imefilisika, ndio Mjaluo afanyie maandamano Mheshimiwa Raila Odinga ndiye atajirike. Bwana, tumekuwa watumwa. James Orengo alipopinga, oh, Orengo ni mbaya. My friend, tunataka viongozi kama kina Orengo sasa hivi ambao wanaenda against Raila Odinga, kwa sababu Raila Odinga ametutumia vibaya.
Eh, hawa.
Sasa hii migogoro ndani ya Kenya Kwanza, nani ameleta? Mheshimiwa Raila Odinga. 2020, 2017 mgogoro ndani ya Jubilee, nani alileta? Raila Odinga. Kwani yeye akiingia mahali anaharibu. 1997 alipoingia KANU ameharibu. 202 walipotengeneza na Kenya akafanya miaka 3 akaribu.
Yeye ni kuharibu.
207 akawekwa lazima kuwa Ruto ndiye amebeba kuwa rais, hataki kona, ameharibu Kenya.
Eh, hawa.
Ambia yeye akaharibu Kenya. Endelea.
Mahali imefika, yule mtoto ambao watu wanaona kwamba ni maskini ndiye atakuwa rais hapa Kenya. Wale ambao wanaonekana kwamba ni wajinga ndio watakuwa rais hapa Kenya.
Very good. Waambie.
Mumetutumia ya kutosha, na ninaomba Waluya,
Waambie ukweli.
Waluya mujipange. 2027 lazima Muluya kuwe kama deputy president. Au wachana hao Wajaluo wapangane nyuma ya Ruto huko. Watalambwa.
Eh, hawa.
Watalambwa. Na nafurahi sana pangeni nyuma ya Ruto. Sisi hatuendi na Ruto.
Gani wanapanga nyuma ya Ruto?
Hiyo gari tumepanga.
Hakuna.
Nimesema Wajaluo bwana.
Oh.
Naambia Waluya mujipange. 2027 munakuwa kwa kiti. Uongozi bora tuliona ni uongozi wa Muluya na Mkikuyu. Tuo tu. Hatukuwa na vurugu ndani ya serikali. Baada ya Odinga kuleta kisirani akaambia weka kando. Waluya walituweka mzuri. Tulikuwa na kijana wa Malwa, tumekuwa na muda uri, hakuna kelele kwa serikali, kazi inachapwa. 207 tukakuwa na Kalonzo Mukamba, haikuwa na vurugu. Mheshimiwa Raila Odinga alisaliti hadi Ruto. Ruto akamsaidia akapata prime minister. Baada anasema Ruto ameiba. Kwani Ruto akupee kiti ya prime minister bado mtoe? Tuache bedhuli bwana. Mahali imefika tutatetea wale wanyonge. Muta sikudanganye Mkikuyu ni mbaya. Muta sikudanganye. Muta sikudanganye. Akikwambia Mkikuyu ni mbaya waambie kwenu ama mahali anatoka, biashara gani iko.
Eh, hawa.
Wameungana kuharibu mali ya Mkikuyu ndio ifanane na Luo Nyanza. Hatutakubali. Hapa Kenya tunaheshimu Mkikuyu na Mkisii.
Yes.
Wao ndio wameshikilia uchumi ya Kenya. Watatu ni Oria.
Eh, hawa.
Waine ni Muluya. Asanteni sana.
Hatutakubali. Hatutakubali mambo kama hayo.
Asante kwa hiyo propaganda yako.
Adani aende kwao.
Wewe uko wapi?
Hatutaki vitu kama hiyo.
Wewe ndio wakukujwa naye wewe.
Kenya ni yetu.